Tabora, karibu Toronto.
Mama Maria Nyerere msimamo wake kuhusu kusali hasa kwa Bikira Maria mpaka leo. Kwa hivyo tunaamini kabisa ilikuwa ni kwa sababu ya influence ya baba wa taifa, aliweza hata watoto wake, mke wake kuwaweka katika hali ya kiimani na kiibada. Kwa hivyo haya ndio tunaweza kusema kuhusu St. Mary's Mihayo.
Oktoba 14 kila mwaka Tanzania inafanya kumbukizi ya kifo cha hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yapata miaka 22 sasa. Tabora ni moja kati ya mikoa michache hapa nchini Tanzania ambayo kwa sehemu kubwa inaeleza historia ya Baba wa Taifa, ambapo katika simulizi na kumbukumbu mbalimbali zinaonyesha kuwa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Tabora kupitia shule ya sekondari ya Saint Mary's Mihayo ndiyo sehemu pekee ambayo Mwalimu Nyerere alivuviwa hali ya kumwamini Mungu na kupata mafundisho mazuri ya wamisionari kuhusu Bikira Maria. Padri Deogratias Mwageni kutoka Jimbo Kuu Katoliki Tabora, ambaye pia ni mkuu wa sekondari ya Saint Mary's Mihayo, anaeleza namna Mwalimu Nyerere alivyotumika katika shule hii akiwa mwalimu kwa kipindi cha miaka mitatu mfululizo kuanzia mwaka 1946 hadi mwaka 1949.
Kwa Mihayo Sekondari hatupati kumbukumbu nyingi zinazoeleza alifanya nini cha ziada. Kikubwa ni kwamba alikuwa ni mtu mpenda kusali. Alienda kanisani kila asubuhi, akitoka kanisani anakuja shuleni, na jioni alikuwa kiongozi wa chama hicho cha Legio Maria. Basi wenzake, alikutana wenzake kuhamasisha, nadhani wamisionari walimfundisha vizuri sana kuhusu mambo ya imani, kuhamasisha wenzake. Alikuwa ni katibu wa chama hicho. Hapo alienda kupata maarufu na kuonyesha karama yake ya uongozi. Na hili alilolifanya akiwa Mihayo, yani ajira yake pamoja na maisha yake ya kiroho na kuambatana na wenzake katika kumwelekea Mungu, ndilo linasadikika lililomsukuma baadaye alipoendelea katika harakati za kisiasa, baada ya kutafuta kupigania na kudai uhuru. Nakumbuka tarehe 9 Disemba kila mwaka tunaadhimisha siku ya uhuru. Masimulizi yanasema Mwalimu alienda kuwaomba maaskofu kwamba jamani, nchi yetu ipate uhuru tarehe 8 Disemba. Na hoja yake nimesema hapo mwanzoni, Mwalimu alikuwa ni mwanachama wa Legio Maria, alikuwa ni mpenzi na kusali pamoja na Mama Bikira Maria. Alilielewa fundisho hilo sana, hasa kwa kanisa kwa miaka mingi. Tarehe 8 Disemba ni sherehe kubwa ya Bikira Maria katika kanisa. Kwa hivyo alikuwa na maambatano hayo, alitamani taifa alikabidhi kwa Bikira Maria siku yake ya sherehe hiyo. Siku ya tarehe 8 Disemba ni siku ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Kwa hivyo aliona kwamba siku ile ikiwa ndio siku ya uhuru, maana yake mtasherekea siku hiyo pamoja na Bikira Maria. Kwa hivyo hili tunaona kwamba ni influence ya mambo yake ya kidini akaingiza kwenye hali halisi ya kisiasa. Alipopendekeza hilo, maaskofu akamkatalia, akamwambia hapana, tarehe hii tayari tunasherehekea sherehe ya kanisa. Ukiweka uhuru hapa, maana yake itafifisha sherehe ya kanisa. Uhuru tabaki hapa. Lakini itaumiza wengine wasio Wakatoliki. Sisi Wakatoliki tarehe 8 ni ya muhimu kwetu, na wewe ni Mkatoliki wetu. Lakini ukiweka tarehe hiyo hiyo tarehe 8, maana yake utakuwa umewalazimisha watu wote kusherehekea sherehe ambayo Wakatoliki wanasherehekea. Itakuwa na mgongano. Basi maaskofu hasa alikuwa na mahusiano mazuri na Askofu Marco Mihayo, askofu wa kwanza Tabora. Kwa hiyo yasabika kwamba maaskofu alimshauri kwamba peleka siku moja mbele, tuache hiyo ya sherehe ya kanisa ibaki hapo, siku moja iende mbele. Basi ndio ikachaguliwa tarehe 9. Kwa hivyo awali, mapendekezo ya awali ya Mwalimu yalikuwa uhuru wetu ufanyike tarehe 8. Lakini maaskofu akamwambia, bwana, hili lina maslahi mapana zaidi ya kitaifa. Huwezi kuwabeba watu wote wapagani na wasio wa Kristo na Waislamu wote kuwapeleka tarehe 8 kwa sababu interest zako za kidini. Peleka siku nyingine iliyo huru zaidi, isije kuwaumiza wengine. Basi Mwalimu alikuwa msikivu. Kwa influence yake wakati ule angeweza kusema hapana, nataka ibaki tarehe 8. Lakini akasikia ushauri huo, akapeleka akaruhusu kwamba uhuru, siku ya uhuru isherekewe tarehe 9. Lakini cha pekee akajadili na maaskofu hawa, akamwambia jamani, mimi naomba nchi hii niikabidhi chini ya usimamizi wa Bikira Maria. Kwa hivyo Katoliki tunaposali mara nyingi utaona kwamba ikifika tarehe 8 Disemba tunasali kuikabidhi taifa chini ya maombezi ya Bikira Maria. Ni kwa sababu ya Mwalimu Nyerere. Kwa hivi yeye akasema kwamba hata kama mmeninyima tarehe 8 kusherekea, lakini hiyo tarehe 9 itakuwa uhuru, isipokuwa ninyi Wakatoliki salini kuombea taifa letu amani, Kwa sababu Bikira Maria ni malkia wa amani na atakuwa mwombezi wa taifa. Na mpaka sasa kama kanisa tunaheshimu siku ya uhuru, ni siku ya uhuru tarehe 9, lakini tunaamini kabisa taifa hili limekabidhiwa chini ya usimamizi wa Bikira Maria. Na baada ya kibali kikatolewa na Baba Mtakatifu kwa Tanzania itakuwa chini ya usimamizi wa Bikira Maria. Kwa hivyo ukipita mahali pengi utaona siku ya tarehe 9 tunasali, lakini hatuachi kumtaja Bikira Maria kwa sababu siku hiyo Bikira Maria amechukuliwa kama msimamizi wa taifa letu. Hii ndio historia fupi tunaona kwamba kuwepo wake mwalimu hapa Mihayo kufundisha, alivuviwa hali ya kumwamini Mungu na alivuviwa mafundisho mazuri ya wamisionari kuhusu Bikira Maria, na hayo yalimpeleka. Na katika maisha yake yote amekuwa ni mwaminifu kwa Bikira Maria. Lakini sio hiyo tu, alipomuoa Mama Maria Nyerere, wote tunajua Mama Maria Nyerere msimamo wake kuhusu kusali hasa kwa Bikira Maria mpaka leo. Kwa hivyo tunaamini kabisa ilikuwa ni kwa sababu ya influence ya baba wa taifa, aliweza hata watoto wake, mke wake kuwaweka katika hali ya kiimani na kiibada. Kwa hivyo haya ndio tunaweza kusema kuhusu St. Mary's Mihayo. Sasa tunaita St. Mary's Mihayo kwa kweli baada ya mabadiliko yamebadilika hapo katikati. Mwanzoni ilikuwa inaitwa St. Mary's Secondary School. Lakini sasa baada ya kutaifisha na baadaye kurudisha, ikataifishwa ikapelekwa Mihayo, ikapelekwa Milambo Sekondari, ndio ilikuwa St. Mary's. Baada ya miaka mingi askofu aliyekuja kufuata baada ya Marco Mihayo, Askofu Mario Mgulunde, akatamani hii eneo ya kihistoria isipotee. Maana hapa ilikuwa shule ya msingi, baadaye tukahamisha shule ya msingi tukapeleka Mihayo primary kama mnaifahamu kule juu, ikajengwa kule, kanisa likajenga, na hapa ikarudisha sekondari kulinda historia hiyo tu, kwamba kwa kweli ilipofika mwaka 85 84 kwa kweli ndio shule hii ikarudishwa tena kama St. Mary's. Sasa tukasema tuongeze Mihayo kwa sababu ni askofu ambaye kwa kweli ndiye aliyekuwa wa kwanza katika Mwafrika katika jimbo letu. Haya ni mambo machache, hatuna mambo mengi sana kuhusu mwalimu, na kama nilivyosema tunaenda kutafuta taarifa zaidi ili tuweke documentary ya kuhusu St. Mary's na mwalimu. Kuna mambo mengi yanaulizwa bado hatuna majibu ya moja kwa moja. Niahidi tu wakati mwingine tunaweza kuyatoa zaidi kadri ya nafasi.
Ukifika sekondari ya wavulana Tabora utaona na kusoma aina mbalimbali ya vitabu ambavyo Baba wa Taifa kwa mawazo na fikra zake aliviandika na mpaka sasa vinatumika katika kufundisha na kuelekeza mambo mbalimbali ya kizalendo kwa jamii, kama anavyofafanua Mwalimu George Kazi kutoka chumba cha TANU sekondari ya wavulana Tabora.
Sisi hapa tuna vitabu 21 ambavyo Mwalimu Nyerere aliviandika. Ni vitabu ambavyo vilikuwa vinaizungumzia Tanzania, vinamzungumzia Mtanzania, vikizungumzia maendeleo, vikizungumzia namna ambavyo tunaweza tukadumisha amani, umoja na usalama na vitu kama hivyo. Kwa mfano, tuna kitabu ambacho kimeandikwa Nyerere on Socialism, kuna kitabu ambacho aliandika akikiita Ujamaa ni Imani, kuna kitabu ambacho alikiita Money and Development, kuna kitabu ambacho alikiandika naita Azimio la Arusha baada ya miaka 10. Kuna kitabu ambacho alikiandika pia Mwalimu Nyerere kinatambulika kwa jina la Ujamaa na Imani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mfumo wa Elimu Tanzania. Aliandika essay za uzalendo, aliandika kitabu ambacho kinaelezea TANU na raia, ujamaa vijijini. Aliandika kitabu kinachohusu our economy kwa maana ya uchumi wetu. Aliandika kitabu kinachohusu uhuru na ujamaa. Aliandika kitabu kinachohusu uhuru na maendeleo. Aliandika kitabu kinachohusiana na binadamu na maendeleo, uchumi ulio bora, na vitu kama hivyo. Kwa uandishi wa vitabu kama hivi, kwa sasa hii kazi inafanywa na madaktari na maprofesa, lakini Mwalimu Nyerere alifanya hii kazi akiwa mwalimu, akiwa rais wa Tanzania na akiwa rais mstaafu. Ni kazi iliyotukuka, ni kazi ya kizalendo, ni kazi ambayo alistahili kutunukiwa uprofesa, lakini Mwalimu Nyerere alikataa. Ni kwa sababu alikuwa sio mtu wa kujikweza. Lakini kazi hii kwa yeyote ambaye amefanya kazi hii kwa sasa ni profesa. Tena sio kwa kazi hiyo, angekuwa profesa wa maprofesa. Vitabu 21 sio vitabu vichache. Na hivi vitabu 21 ni vitabu ambavyo sisi tumebaitika kuvipata. Lakini tunaamini Mwalimu Nyerere ameandika vitabu vingi zaidi ya hivi. Ni vitabu vingi kweli kweli. Kuna maprofesa ambaye ni profesa lakini hajafanikiwa kuandika vitabu hata 10. Lakini Mwalimu Nyerere aliandika vitabu zaidi ya 20, lakini hakuwa profesa. Alipotakiwa kupewa profesa alikataa. Kama nilivyosema, alitaka Wote binadamu tuwe sawa. Yeye alisema binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja. Aliona kwa wakati ule yeye akianza kuitwa profesa anaanza kuleta utengano. Ndio maana akataka awe hivyo kawaida, aendelee kuitwa mwalimu kwa sababu walimu walikuwepo na walikuwa watu wa kawaida, naye ataka aendelee kuwa mtu wa kawaida japokuwa alifanya kazi kubwa na kazi iliyotukuka. Kwa ndugu mtangazaji, ni ukweli Mwalimu Nyerere aliandika vitabu vya kuelimisha ambavyo vinaendelea kutuelimisha mpaka leo. Na vitabu hivi mpaka leo sisi kama jamii ya Tabora Boys walimu wanavitumia katika malezi ya wanafunzi. Wanapohitaji kumfanya mwanafunzi awe na nidhamu, mwanafunzi awe mzalendo, reference ya vitabu ni hivi. Walimu wa historia wanapofundisha habari ya ujamaa, reference ya vitabu wanavyotumia ni hivi. Walimu wanapofundisha masuala ya kuandika insha na vitu kama hivyo, Mwalimu Nyerere aliandika insha. Aliandika insha anaita Essay on Socialism. Kuna namna ya kuandika insha. Lakini pia tunapotaka kuandika hotuba mbalimbali, Mwalimu Nyerere kuna vitabu ambavyo aliviandika vinavyoonyesha namna ya kuandika hizo hotuba na vitu kama hivyo. Kwa ni vitabu ambavyo bado ni msaada kwetu sisi kama walimu na wanafunzi wanaendelea kusoma hapa Tabora School.
Wanafunzi nao Abdurahimu Masenza na Jacobo Samuel wana yao ya kuyakumbuka na kujifunza kila wanapopita na kusoma nukuu mbalimbali alizoziacha hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Mimi naenda kuelezea juu ya nukuu ya Mwalimu Nyerere aliyoisema mwaka 1967 katika kikao cha tano. Mwalimu Nyerere alinukuu kwamba maendeleo ya nchi huletwa na watu, hayaletwi na fedha. Fedha ni matokeo na sio msingi. Ili kuendelea kwa taifa unahitajika watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Katika nukuu hii Mwalimu Nyerere alikuwa anajaribu kutuonyesha kwamba sio fedha inayoleta maendeleo, bali ni ardhi au rasilimali zilizopo nchini ndio zinazoleta maendeleo. Na hizo rasilimali lazima ziwe zimewekwa katika mikono ya viongozi bora ambao watasimamia, na siasa safi ambayo itaendeleza umoja na amani. Na katika hilo alieleza kwamba watu na nguvu kazi iliyopo katika taifa ambao ni vijana wanabidi waendeleze kufanya kazi kwa bidii. Na katika hili tunaweza kuona katika jamii yetu tunahitaji nguvu kazi kwamba kubwa iende katika jamii, iende mashambani, ifanye kazi ili kuleta maendeleo. Vijana wanabidi watumie zaidi ardhi yenye rasilimali ambayo ipo katika kiasi kikubwa Tanzania ili kuleta maendeleo na sio kukimbilia fedha, kwani fedha ni msingi wa kufanya kazi na sio, ni matokeo ya kufanya kazi na sio msingi.
Ujumbe huu ambao umeelezewa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anaelezea kama rasilimali, kama kitovu cha kuleta maendeleo katika nchi, kama rasilimali kubwa kuleta maendeleo katika nchi. Katika hili mwalimu anazungumzia kwamba ardhi ni sehemu kubwa ambayo tunaweza tukafanya kilimo ambacho kitasaidia katika kukuza uchumi wa nchi katika mambo ya nje na pia katika uwasaa wa ndani. Katika hili tunaona kwamba kupitia ardhi tunaweza kupata madini ambayo yanaweza kutumika kuuzwa nje na kuletea uchumi kwa nchi yetu. Na pia ukiachana na mbali na hivyo, katika ardhi pia viwanda na sekta mbalimbali za kimaendeleo katika nchi yetu zinaweza kutengenezwa na kuleta maendeleo katika nchi yetu. Hivyo Mwalimu Nyerere alikuwa anazungumzia kwamba tutunze ardhi na kuiona kama ni kitu muhimu katika kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Kutokana na hili itasaidia watu kuweza kuleta maendeleo kimoja moja na pia hata kitaifa kwa ujumla. Na hili litasaidia kwa hivyo nini? Kuondoa janga la umaskini katika nchi yetu. Ndio maana akaweka msisitizo kwamba nini? Tutumie ardhi vizuri katika kuleta uchumi wa nchi na kukuza pato la taifa na uchumi wa moja kwa moja katika taifa letu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.